Kwa majina anaitwa Jackson Kipuyo, ni msaliwa wa wilaya Ngorongoro, lakini ni mtu mmojawapo kati ya watu waliohiari kutoka Ngorongoro kuhama kuja Handeni, na nimelazimika kufanya haya baada ya sehemu kubwa ya maisha yangu kuwepo Ngorongoro. Nikafurahia sana kwa fursa ambayo Mheshimiwa Dr. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpendwa wetu Samia Suluhu Hassan ametoa kwa watu wake ambao wanaona fursa hii. Ni fursa ya pekee, haiwezekani kupatikana kwingineko isipokuwa kwa Rais Samia aliyeona hili linafaa kwa wananchi. Nimekuja hapa Msomera, kabla sijaandikisha nilikuja kuhakiki, maana kulikuwa na uvumi ya mambo yanayotisha. Nilifika hapa kabla ya miezi miwili ya kujiandikisha, kuja kuhakiki, nisije tu nikakurupuka kufuata mfumo tu wa watu kuondoka. Nilikuja kuhakiki, nikajua ni eneo salama. Kwa swala la usalama Msomera, tangu nimekuja tayari nina miezi sasa 9, huu ni wa 10. Sijawahi kuona mnyama wa aina yoyote isipokuwa tumbili tu, na hata hivyo sio wengi. Na kwa maisha ya kawaida kabisa ya kuishi huku, nizungumzie swala la mifugo kwanza. Tulikuja na mifugo kutoka Ngorongoro. Miezi kama hii Ngorongoro ng'ombe wanakaribia kunyanyuliwa, lakini kwa hapa Msomera bado watu wanakunywa maziwa. Ni eneo lenye kuwa na udongo na rutuba yenye afya pamoja na majani na zote zinazofaa afya ya mifugo. Na nikija pia kwa upande wa hali ya kawaida ya kibinadamu, niitolee historia ya maisha yangu mwenyewe. Nilikuwa mpambanaji Ngorongoro kweli, lakini sikuwa na fursa inayonifanya nifanye kazi zinazoonekana, kwa maana ya kwamba nilikuwa nafanya kila kitu chini ya taratibu za kibali inayoweza kuruhusiwa au kutoruhusiwa. Nimejenga shule Ngorongoro, nimeshindwa kumaliza madarasa mpaka tulipokuja kubomoa madarasa hazina milango, kwa sababu taratibu hazikuwa zinaruhusu tena kuendelea kufanya ujenzi. Na nilipohamia Msomera nilihama na ndoto zile zile. Kwa kile ambayo rais amenifanikisha kidogo, nimekuja kuendeleza mradi wangu wa shule kama unavyoona hapa nyuma yetu ikipendeza. Na shule ilipoanza imekuwa pia ni zawadi ya maana na ya pekee kwa mkoa wa Tanga na wote wanaozunguka mkoa wa Tanga ikiwepo wilaya yangu ya Handeni, kwamba shule ilifanya vizuri kwa mtihani ya mock ya mkoa. Tulishika nafasi ya kwanza kimkoa na tulishika nafasi ya pili kwa wilaya kwa mock zilizokuwa kwa mtihani zilizokuwa zinaendelea kufuatana. Na kwa maisha mengine, unaona mbele yetu, nyuma yetu hapa kuna nyanya. Nimeshavuna nyanya mara moja na mboga pale bustani iko kule chini. Ninatarajia mwezi wa 10 mahindi yatakubali na nitafuna pia. Tofauti na maisha tuliyokuwa tunaishi Ngorongoro, ya kwamba sijui kama ilikuwa ni serikali au ni mamlaka ya hifadhi walikuwa wanatuhurumia kutugawia mahindi ya ndoo. Kwa hiyo watu wazima tulikuwa tunaishi kwa debe, tunapanga foleni kunyagana na watoto wetu kwa kuona leo tumepata msaada wa mahindi. Lakini hapa Msomera kila mtu sasa hivi ukiingia nyumbani kwake, mwenye gunia kadhaa na kadhaa anayo chakula cha kutosha cha kuchota mwenyewe ya kwake na ya kumpa rafiki. Hata Wangorongoro wakija, sisi ni ndugu zetu, tunaweza kuwapa maana tunawapenda. Lakini nina jambo moja kwa serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hili niseme kwa uchungu kweli, kama kiongozi wa kiroho, kiongozi wa dini, nina nafasi yangu ambayo nilipotoka Ngorongoro nilikuwa na makanisa mengi, zaidi ya watu 1000 walikuwa nyuma yangu. Nimewaeleza ukweli wa uzuri wa Msomera, wamenisikiliza, baadhi yao wakanielewa, wakanitii, wakajiandikisha. Lakini ombi langu ni hili, wanateseka, wanapata shida wale watu. Niombe rais na uongozi wote ulioko madarakani wafanye hari ya kuweza kutoa kwa nguvu zote wale watu watoke, kwa sababu nina mambo matatu juu ya hilo. Waliojiandikisha hawana urafiki tena na wale waliokataa kujiandikisha. Waliojiandikisha hawana tena undugu wa kuombana maji wala chumvi na wengine. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kama mnufaika Wa hapa Msomera aliyepata faida ya ardhi hii, kwamba watoke, watu wanaumia kwa kukaa kule, maisha yao yamekuwa maisha ya dhiki. Na kama unavyoona sasa, huu ni mwezi wa 9. Angalia tu, ukiangalia kule nyuma mahindi yamekubali, ukiangalia huku kila kitu kiko tayari. Mboga kama hii ilikuwa tupate Arusha au Karatu, lakini kwa huku tunapata Msomera na tunakula kwa raha. Watoto wetu wakitokea sasa hivi wa shule wana afya. Kwa nini? Wanapata asubuhi viazi vitamu kwenye chai, na wanapata mboga za majani pale bustani imejaa, wanapata hapa nyanya unaziona. Kwa hiyo hakuna kitu tunachokitaabikia. Ninaweza kusema kwa kifupi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wasisikie wapiga debe wanasiasa wasioelewa na kujali utu. Nimesikia jana kitu cha ajabu. Mwanadamu mmoja ambaye siwezi kutaja jina lake amesema kwenye muhadhara kwamba watu waliohama Msomera wanataka kurudi. Niseme hili mbele za Mungu, hatujajuta kuja Msomera, tunaifurahi kuwepo Msomera, hatufikiri kurudi Ngorongoro, hatupangi kurudi Ngorongoro, isipokuwa tu kama kuna nafasi ya kusalimia ndugu, hata nisipolala niko tayari kurudi kuja kuendeleza yaliyoko Msomera. Msomera ni mali.
Jasiri haachi asili yake na samaki hukunjwa angali mbichi. Sasa basi, Dage Beauty College kwa kutambua majukumu ya wazazi na pilika za maisha, wameandaa kozi maalum na fupi ya mapishi ya vyakula mbalimbali, baking course, sambamba na mafunzo ya usafi binafsi kwa ajili ya mabinti wanaosubiri matokeo ya mtihani ngazi mbalimbali kuanzia darasa la 7 na baadaye kidato cha 4. Chuo kimesajiliwa na VETA kwa namba VET/PR/2012/004. Mzazi, kwa kipindi hiki ambacho binti anasubiri matokeo ya darasa la 7 au baadaye kidato cha 4, mlete Dage Beauty College ajifunze majukumu muhimu ya upishi wa vyakula mbalimbali vya asili ya Kitanzania sambamba na usafi binafsi wa mwili na mazingira, yani personal hygiene. Nafasi za hostel pia zipo. Chuo kipo Dar es Salaam, Sinza Afrika Sana, karibu na soko la Afrika Sana. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 413663 au 0743888181 na 0713413663.
0787
Dage Beauty College, kesho bora inaanza leo.